Kuna nini Mary? Kila siku kwako kwako kwako. Kama ni swala la kuhusu Neila, sitaki unielezee tena hayo maswala. Aya, sawa, nakuja hapo kwako sasa hivi. Eh? Sawa, nakuja. Haya.
Ima.
Nipo tayari switi, nikuvishe pete, uwe wangu mwandani, uniite bebi, we wangu lazizi, basi lala kifuani. Penzi limenikolea, we nikolea, na tena unavyoniwezea, awe niwezea, jamani, mahaba mahaba na shiba mwenzenu mahaba.
Hey, mbona una furaha hivyo? Vipi?
Shoga yangu acha tu. Simpigie JP simu ameniambia anakuja.
Hey. Leo tupumui.
Amna, subiri na utamuona anakuja sasa hivi.
Okay, sawa. Si ulisema maji yanakatika. Ngoja mimi nirudie maji. Nitamkuta. Na kama ataondoka, mwambie nisubiri.
Sawa, hamna shida.
Penzi la pwani mikwake kichaa umeteka penzi la kipwani napata kwake, nifanyeje? Napata kwake, sa mwingine wa nini? Napata kwake, ameniteka napata kwake, penzi lake mama napata kwake, saya nini toke napata kwake, ananipa na
GCM Sounds. Ayo, Wizard.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga. Ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia hitila, yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu. Kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu.
JP, nimekuita hapa. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie. Hivi samahani nikuulize. Hivi mfano mwanamke amempenda mwanaume. Hivi anafanya fanyaje? Au utajuaje kama mwanaume amempenda mwanamke amempenda mwanaume au mwanaume amempenda mwanamke, utajuaje?
Utajuaje kama anampenda? Ni rahisi. Kwa sababu kama mwanamke atampenda mwanaume, kuna baadhi ya viashiria vingi sana utavifahamu. Cha kwanza, atakuwa ni mtu ambaye Ukiwa naye karibu hana ujasiri sana wa kukutizama na kufanya baadhi ya vitu fulani. Na pia kama kuna mahali unafanya kazi, utamwona anapita pita sana sehemu hizo. Kingine hata kama labda ulikuwa aidha una kitu chako happy birthday na kadhalika, atapambana ili aweze kupata hata zawadi yoyote akuletee. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Ah, inamaanisha JP, inamaanisha wewe hauoni hata mazingira yapo yapoje.
Mazingira yako vizuri sana. So cheki jinsi kwanza ulipopaseti hapa ndani, pamekaa poa sana. Yaani kiukweli unajua kwa wanawake akikaa ndani ya nyumba yake anapatengeneza vizuri sana. Tofauti na sisi wanaume. Wanaume tukikaa kwenye nyumba yaani mazingira yanakuwa ovyo sana, hayafanani kabisa.
Yaani hujaelewa. Yaani hivi, yaani hivi, yaani hivi. Wewe hujauoni hata.
Yaani hivi mimi na wewe hivi unamaanisha? Unajua bado sijaelewa kwa sababu tangia umenipigia simu niko nyumbani kuna vitu fulani nilikuwa navifanya. Na uliniambia kwamba kuna kitu cha muhimu sana unataka kuja kuniambia hapa. Lakini mpaka sasa hivi bado sijapata point yoyote. Unaniambia tu hivi na wewe, maswali yanakuwa mengi. Mimi nilikuwa na swala moja. Nilikuwa naomba hebu maongezi yetu tuyafanye siku nyingine, kwa sababu kuna mambo mengi sana yafanya pale. Nadhani nitakuwa nayapotezea muda. Tutaongea wakati mwingine.
Oh, mm, oh, oh,
Sasa mimi nifanyeje? Mbona hata ninamuita na anielewi bado. Mpaka sasa hivi anielewi. Lakini mimi sina akili ya nini? Au nimelala nini? Kama uko usingizi, hata ningekuwa nashinda nini kuongea hapa wakati huu. Sasa nilimwambia tu JP nakupenda tu. Yaani kusema tu nakupenda, yaani nakupenda tu ndio nimeshinda.
Ahadi zako tabaki na mimi milele. Oh, ni wangapi wanaokuja kwako mradi wa kucheze? Wanasema ulicho nacho kioni cha thamani, ila ukikipoteza nakumbuka vya zamani. Oh, ananitesa,
Halo? Uko wapi JP? Nakusubiri nyumbani.
ananionea bure.
Nimekonda na pepesuka natembea kakinyonga, nimevuliwa magwanda, mwanajeshi kakutana na kisanga. Ameniposti Instagram, ameniposti huko Twitter, ameniposti na Facebook, eti amenipiga X, tayari nishakufa, naogopa kukomenti. Maumivu ya moyo nanifanya na kuwa zuzuo, sijiwezi mwenzio, minabaki na lia lia. Wanasema ulicho nacho ukioni cha thamani, ila ukikipoteza unakumbuka vya zamani.
GCM Sounds.
Kumekucha. Mtoto hajaja mpaka saa hizi jamani. Mtoto ameenda wapi?
Haya, huyu mdogo wangu naye ameniaga naenda chukua mahitaji hapa ndani. Mpaka saa hizi haonekani. Ameenda wapi? Bado mbona nimeshiba? Tumbo limejaa. Nimekula mama na mtoto nakwambia. Tumbo limejaa. Isije ikawa bibi Vija kachukua watoto. Kamata mdogo wangu na huyo mtoto wangu. Mbona watoto wananipa mashaka? Mbona nimeshapata stress dakika hii hii? Kile. Hilo toto langu lenyewe hilo ni lijinga lijinga kabisa. Sijui hata limeenda wapi. Yaani lile ndio tokonyoo kabisa. Wananitia stress. Oh, Vija kawakamata. Lakini Vija hiyo kombola niliyompiga sidhani kama atakuwa amewakamata.
Taikosa amani,